Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba je, ni kwa nini wafanyakazi wengi wa China wanalengwa na kuuawa duniani kote? Oktoba 6, raia wawili wa China waliuawa na wengine 10 kujeruhiwa katika shambulio la bomu la kujitoa muhanga nje ya uwanja wa ndege wa Karachi nchini Pakistani. Jeshi la ukombozi wa Baluchistan la BLA limedai kuhusika na mashambulio hayo, ikiwa ni mfululizo wa mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa Kichina nchini Pakistani pamoja na nchi nyingine katika miaka ya hivi karibuni. Zaidi ya wafanyakazi nusu milioni wa China wameajiriwa katika miradi ya maendeleo duniani kote, mara nyingi katika maeneo yenye utulivu wa kisiasa, na wengi wameuawa au kutekwa nyara. Raia wawili wa China waliuawa katika shambulio la Oktoba 6. Walikuwa ni sehemu ya msafara wa watu ambao walikuwa wakisaidia kujenga mitambo ya umeme katika mji wa Port Qasim karibu na Karachi. Wafanyakazi hao waliuawa wakati bomu lilipolipuka karibu na gari yao katika uwanja wa ndege katika mji huo. Watu wengine 10 walijeruhiwa. Jeshi la BLA ambalo linadai uhuru kwa watu wa Balochi lilisema kwamba lililenga msafara wa wahandisi hao wa ngazi ya juu kabisa wa Uchina na wawekezaji ambao waliwasili kutoka katika uwanja wa ndege katika kile ilichokita ni shambulio la kujitoa muhanga. Waziri Mkuu wa Pakistani aliita shambulio hilo ni kitendo cha kikatili. Wizara ya mambo ya nje ilisema kuwa waliotekeleza mashambulio hayo wataadhibiwa. Raia hao wawili wa China waliouawa walikuwa wakifanya kazi katika eneo la ujenzi katika mji wa Port Qasim katika jimbo la Sindh nchini Pakistani. Mwezi Machi, kundi hilo la BLA pia lilikiri kushambulia kambi ya jeshi ya majini karibu na bandari ya Gwadar huko Balochistan ambayo imetengenezwa na makampuni ya China. Wanamgambo hao pia walikiri kuwaua wasomi watatu wa Uchina pamoja na dereva wao wa Pakistani mnamo mwezi wa Aprili 2022 katika shambulio la kujitoa muhanga karibu na taasisi ya Confucius ambayo inaendeshwa na Uchina katika chuo kikuu cha Karachi. Kundi hilo lilidai kuwa watu wa Balochi hawajapokea sehemu sawa ya utajiri ambao unatokana na uwekezaji wa kigeni katika jimbo kutoka kwa uchimbaji wa madini kama vile mafuta pamoja na kampuni za kigeni katika mkoa huo. Takribani raia 5680 wa Kichina wanafanya kazi nje ya nchi katika miradi ambayo inaendeshwa na makampuni ya Uchina kote duniani kwa mujibu wa takwimu katika Wizara ya China kufikia mwaka wa 2022. Takribani raia 568,000 wa Uchina wanafanya kazi nje ya nchi katika miradi ambayo inaendeshwa na makampuni ya Uchina kote duniani kwa mujibu wa takwimu katika Wizara ya Biashara ya Uchina kufikia mwaka wa 2022. Wengi wa wafanyakazi hawa wanakuambia wanahusika katika miradi chini ya mpango wa China katika ukanda mmoja wa njia moja BRI ambao unajulikana kama ni Road Inverted. China imewekeza kiasi cha dola trilioni 1 katika BRI kuendeleza miradi kama vile barabara pamoja na reli, bandari pamoja na mitambo ya umeme. Lengo ni kujenga njia mpya za mauzo ya nje ya Uchina na kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya China pamoja na mataifa yote ambayo yamejitolea kushiriki katika miradi hiyo. Pakistani ni nyumbani kwa moja ya miradi mikubwa ya BRI, ushoroba pamoja na uchumi wa China pamoja na Pakistani. Mpango huo unajumuisha ni mfululizo wa njia za barabara pamoja na reli kutoka katika mpaka wa magharibi wa Uchina kupitia Pakistani hadi katika bandari ya Gwadar katika bahari ya Arabia. Kama ilivyo Pakistani pamoja na nchi nyingi za Afrika kama vile Kenya, Ethiopia pamoja na Senegali zimekopa mabilioni ya dola kutoka Uchina ili kujenga miundombinu bora ya usafiri pamoja na nishati. Wakazi wa nchi ambazo zinawahifadhi mara nyingi hulalamika kuwa kampuni ambazo zinaendesha miradi ya maendeleo huwapa kazi watu wachache.
Wanasema watu wa ndani katika nchi za Afrika wanakuambia kwamba huwahifadhi hali hii. Profesa Steve Itagi kutoka taasisi ya SOAS China katika taasisi ya mafunzo ya Kiafrika katika chuo kikuu cha London aliambia BBC, na anaongeza kusema kuwa makampuni huajiri wafanyakazi wengi wa Kichina na mtu hupata hisia kwamba wanatumia Waafrika tu kwa kazi zilizo na hali ngumu zaidi. China ina idadi ya uwekezaji wake nje ya nchi, anakwambia ina manufaa kote. Mchambuzi Alex Vincent katika taasisi ya Royal Institute of International Affairs ambaye anajulikana kama ni Karachi House katika jiji la London aliambia BBC, lakini alitoa ajira kwa wafanyakazi wa China kutatua tatizo la ukosefu wa ajira nchini China. Uwekezaji wa China nje ya nchi umesababisha raia wake kufanya kazi katika baadhi ya nchi hatari zaidi duniani, ikiwa ni pamoja na katika maeneo yenye migogoro. Pakistani kwa mfano imeorodheshwa kati ya nchi zenye utulivu wa kisiasa kulingana na orodha ya Benki ya Dunia. Mwandishi wa BBC World Service katika mji wa Karachi, Riazi Skorzi, anaripoti kuwa kumekuwa na mashambulizi 16 ambayo yamehusishwa na miradi ya maendeleo ya China nchini Pakistani, ambapo raia 12 wa China wameuawa na wengine 16 walijeruhiwa. Hii ni pamoja na mauaji ambayo yalitokea mwezi Machi 2024 ya wahandisi watano wa Kichina ambao wanafanya kazi katika bwawa la umeme la Dasu katika mkoa wa Bishani Pakistan katika eneo tete sana kaskazini magharibi mwa nchi. Barani Afrika kumekuwa na mashambulizi kadhaa dhidi ya wafanyakazi wa China ambao wanafanya kazi katika mgodi wa dhahabu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo ghasia za kisiasa ambazo zinafanywa na makundi ya wanamgambo wenye silaha zimeenea. Mnamo mwezi wa Julai 2024, raia 6 wa China pamoja na askari wawili wa Kongo waliuawa kwa kupigwa risasi katika mgodi wa dhahabu kaskazini mashariki wa nchi hiyo, sehemu ambayo inamilikiwa na kampuni ya China, shirika la habari la Reuters liliripoti wakati huo. Wahusika wa mashambulio hayo wanaaminika kuwa ni wanachama wa kundi ya wanamgambo ambao wanajulikana Kongo pale kwamba ni M23, moja ya makundi kadhaa yenye silaha ambayo yanapigania udhibiti wa ardhi na maliasili katika eneo hilo. Mnamo Januari mwaka wa 2022, watu wenye silaha wa Nigeria waliripotiwa kuwateka nyara wafanyakazi watatu wa Kichina katika jimbo la Niger katika eneo la ujenzi wa bwawa ambalo limejengwa na kampuni ambayo inamilikiwa na serikali ya China. Makundi yenye silaha katika bara la Afrika pamoja na kusini mashariki mwa Asia mara nyingi yanapata faida kuwateka nyara raia wa China kwa sababu wanatarajia makampuni kulipa kikombozi kikubwa ili waachiliwe, kwa mujibu wa ripoti katika taasisi ya Peterson ya uchumi wa kimataifa. Nchini Afghanistan, wakati katika migogoro miwili katika ukosefu wa mamlaka kwa Talibani na kurejeshwa madarakani, mara nyingi anakuambia Watalibani wamewateka nyara wafanyakazi wa kigeni wa Kichina na kuwawakilisha kwa ajili ya kupata kikombozi. Hadi sasa serikali ya China pamoja na makampuni yameshughulikia mashambulizi dhidi ya wafanyakazi wa nje kwa kulipa kikombozi ili kuwezesha kuachiliwa kwao na kushindikiza mamlaka katika nchi zenye kutoa usalama bora ya kusafirisha teknolojia ya ufuatiliaji kusaidia kutambua na kuzuia watu katika msimamo mikali. China pia imetoa mafunzo kwa wanajeshi katika nchi wenyeji ili kutoa usalama bora, pamoja na makampuni ya Kichina ambayo yanazidi kuajiri makampuni binafsi ya usalama ili kujilinda dhidi ya washambuliaji wa kujitoa muhanga. Lakini kuna mipaka ya kile ambacho Beijing imeweza kutarajia kutoa katika nchi ambazo zinahifadhi, ripoti ya PIEE ilisema, na kuongeza kuwa uwekezaji wa moja kwa moja wa China nje ya nchi umeelekezwa kwa nchi zilizo na utawala dhaifu katika sheria. Ufuatiliaji katika mashambulio ya hivi karibuni nchini Pakistani, ubalozi wa China nchini humo umewakumbusha raia wake pamoja na makampuni ya China yaliyopo nchini humo kuwa macho na kufanya kila wawezalo kuchukua hatua za kiusalama.